Sisi ni wako, siku hii ni yako, na saa hii kila dakika yake ni yako. Kwa hivyo wewe utukuzwe na mahali hapa uinuliwe. Tumekuja kuutafuta uso wako, najua uko mahali hapa. Tunaomba mguso wako na baraka zako kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapenda kuwashukuru sana, kuwaalika kushiriki nanyi mwema kwetu, au sio nako?
Kweli kabisa, asante. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mjambo. Asanteni sana kupata upendeleo huu kuwa pamoja nanyi kushiriki mibaraka ya pekee jioni ya leo. Nilipokuwa nimekaa pale nilikuwa natafakari tu, sijui mbinguni itakuwaje. Kama ukisikiliza kwaya hizi ambazo ni binadamu mwenye dhambi wakiimba Sauti ya Ukombozi, Gospel Flames, Magomeni na kwaya mbalimbali Vingunguti, natamani niwepo pale.
Amen.
Naamini ni tamaa yako pia. Asanteni.
Ni tamaa yangu naku, naomba Mungu atusaidie wote tuwepo. Kumaliza mwaka, ninaomba Mungu akupe kumbukumbu jioni hii ya leo. Huwezi kumshukuru Mungu kwa kweli ya moyoni kama huna kumbukumbu alivyokuongoza. Na ikiwa Bwana kwa njia ya Roho wake Mtakatifu atakuwezesha jioni hii, ukumbuke nimesikia katika ombi ya kwamba mwaka jana wakati kama huu tulikuwa mahali hapa. Mwaka mmoja ni mrefu, hutakumbuka yote. Lakini Bwana na akuwezeshe kuzikumbuka nguzo alizozisimika katika barabara yako mwaka huu, ili jioni hii ya leo tusifanye mradi, tufanye dhati, na kukaribisha katika dhati ya kumshukuru aliye Mungu na Mungu pekee. Narudia tena, mimi Naku na mabinti zetu, nilitamani niwaonyeshe picha ili vijana mjue tuna mabinti wawili. Lakini Mungu amekuwa mwema sana katika maisha yetu, na nasi tunaungana nanyi katika shukrani hizi tukiwatakia heri ya mwaka mpya. Huyu Mungu aliyewabariki kiasi hiki ndiye Mungu wa mwaka 2020. Yeye si Athumani, yeye ni Mungu. Kwa hivyo karibuni katika kuimba, na mmefanya vizuri sana. Mimi pale nilipokuwa foki foki, mmeniinua. Mungu awabariki sana kwaya, vikundi mbalimbali kwa nyimbo zenu. Nimekuwa nikitathmini viwango vyenu, uimbaji Tanzania unabadilika. Mungu awabariki. Na endeleeni kukuza viwango. Hatumuimbii Mungu kwa mradi. Kuna watu wamekuwa wakitoa mafundisho ambayo hayatokani na Mungu, ya kwamba wewe simama imba, tukitakachotoka ni sawa hata bila mazoezi. Mungu wetu ni Mungu mkamilifu. Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Malaika wanapofanya mambo yao mbele za Mwenyezi Mungu, wanayofanya kwa utaratibu ambao ni wa hali ya juu. Mama White anasema kutoka kwetu hata kubali chochote kilicho chini ya the best. The best. Hatuwezi kuwa wakamilifu kama Mungu, lakini iweni wakamilifu katika uwanda wenu kama Mungu alivyo mkamilifu kwenye uwanda wake. Ibada ya namna hiyo Mungu ataipokea.
Kwa hivyo asanteni kwa kukuza vipawa vyenu na kuvitumia kumtukuza Mungu na kuongeza ustadi wenu. Vipawa tulivyopewa, Mchungaji Singo atawakumbusha. Mungu atatuwajibisha, si kwa kuvitumia tu, lakini ni kwa kuvikuza vile vile. Kwa hivyo usibakie pale pale ulipo, endelea kukuza siku baada ya siku. Omba, ota, buni, tafuta namna za kukuza vipawa ambavyo Mungu amekupatia. Na kwa namna hii hata ulimwengu wenyewe utatambua ya kwamba hawa ni wanafunzi wa Mungu. Ninapenda kuwaletea salamu nyingi za heri ya mwaka mpya, kwa sababu kama masaa mawili hivi, karibia matatu sasa, nilichelewa kidogo kuja kwa sababu nilipata mwito wa dharura wa kikao cha dharura, lakini kwenye mwito huu akawepo Mchungaji Ted Wilson. Nikamwambia niko Magomeni tunauanza mwaka, akaniambia waambie ninawatakia heri kubwa kwa mwaka 2020. Kwa hivyo pokeeni salamu zake za dhati, na akasema nisisahau kuambia ya kwamba Yesu anarudi tena. Nilipata nafasi vile vile angalau kwa haraka haraka kupitishwa katika jengo mnalo mtengenezea Mungu wenu, kanisa la Magomeni. Ni mara yangu ya kwanza kulipitia kama nilivyolipitia leo, na kwa kweli nimeguswa kwa namna ya pekee, kwa namna ya pekee. Hata nilipokuwa mle ndani, fikra takatifu zikaja ya kwamba lile si kanisa tu, ni mzinga wa nyuki. Na mtaona nyuki ambazo hamjaziona zikiingia kwenye lile kanisa, na asali itakayotengenezwa humo ndani, asali ya Yesu Kristo, itaacha alama ambayo itawafanya hata ninyi mshike mdomo. Nadiriki kusema hili, huenda hamjafahamu kikamilifu mnalolifanya, lakini ngojeni, mtaona kwa macho yenu. Kwa hivyo msichoke wala msilegee na wala msirudi nyuma. Hamumjengei yoyote, mnamjengea aliyewakomboa. Yeye ndiye aliyesema na wanijengee. Hakusema wafadhili wajenge, hakusema wachache wajenge, alisema hata maskini wa maskini na wanijengee mahali patakatifu nipate kukaa katikati yao. Nyakati zote nimewakumbusha waumini, Mungu hakusema mjenge kwa sababu hawezi kujenga. La hasha, alisema ikawa, na alivyovisema vikawa. Mpaka leo tunasoma ma PhD, ma PhD, ma PhD, hatujamaliza. Angesema yawepo makanisa yake tungeona miujiza. Akajizuia. Badala yake akasema na wanijenge, na waonyeshe upendo wao, na waonyeshe ibada yao, ikiwa kweli wananipenda, na wanijenge, na watakapofanya hivyo, mimi Mungu wao nitasimama, nitafanya makao kati yao, uwepo wangu utakuwa pamoja nao. Na najua ndicho mnachokitafuta. Msichoke, msichoke. Nilipokuwa pale ndani nikaona yale madirisha makubwa yaliyo juu ya mimbara, niliona kama masita sita hivi, matatu matatu kila upande. Mkaniambia mtaweka vioo pale. Naomba visiwe vioo tu, vile vioo viwe na kisa, kisa cha ukombozi, kisa cha uumbaji, kisa mtakachokiamua, ili japokuwa vioo mmeviweka viingize rangi, lakini viingize ujumbe vile vile. Msiviache tupu. Kuta mtakazokuwa nazo ni nafasi na ni fursa, mkiingiza ubunifu mkubwa, lile halitakuwa tu kanisa, litakuwa center of influence. Niishie hapo kwa sababu sicho kilichonileta.
Lakini niruhusuni niwapongeze sana sana sana. Na ikiwa sisi tulio binadamu unaweza kufurahia kitu kama kile, vipi yeye aliyeagiza na wanijengee, na wanijengee? Songeni mbele kwa jina la Yesu. Nitawaambia hili kwa kumalizia. Hamjengi tu jengo hili, litengenezeni vizuri mtakavyoweza, lakini katika kujifunza kwangu Biblia hakuna jengo moja litakalosalia Yesu atakaporudi. Lakini kumbukeni, mnapojenga jengo kama hili, mnajenga hekalu la miili yenu. Hili litabomolewa, miili yenu ataitwaa kwenye umilele. Kila msumari, kila nyundo, kila yeyote anayeweka mchango wake, hiyo ni ibada, si swala la maendeleo hata kidogo. Kujenga mahekalu ni kuonyesha mapenzi yetu kwa Mungu. Kuna wengine wana tabia kidogo za kukwepa kwepa ili wangoje yaishe, yakiisha wanakuja. Usikwepe ibada. Fanya ibada. Unapata fursa ya kutengeneza hili hekalu la mwili wako. Ama hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Jenga, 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 hilo litabomolewa, lakini lako Bwana atalitwaa kwenye umilele. Kwa hivyo usichoke kabisa. Asanteni sana kwa kuja mahali hapa. Nilifanya makosa, sikutoa PowerPoint yangu mapema ili tupate kushiriki pamoja kwa haya machache nitakayoyaleta kwenu, na kwa kweli nitafupisha kwa sababu nitakwenda zaidi kwenye ibada ya kuomba ili tumshukuru Mungu na kumwomba maongozi yake kwa mwaka 2020. Lakini basi kabla hata hatujafikia hapo, niseme hivi. Hakuna wajibu ulio muhimu zaidi, mmoja alisema, kuliko ule wa kutoa shukrani. Narudia, hakuna wajibu ulio muhimu zaidi kuliko ule wa kutoa shukrani. Mwingine akaongeza akasema, shukrani ni utajiri, malalamiko ni umaskini. Narudia, shukrani ni utajiri, malalamiko ambayo niwaambie tu wazi, hata Mungu wangu ni shahidi, nimejaa malalamiko kuliko shukrani kwa Mungu wangu. Shukrani ni utajiri, malalamiko ni umaskini. Mtu anapokuwa hana shukrani, kitu fulani kimeadimika katika utu wake. Kama hana shukrani, huna shukrani. Tafakari, kuna kitu fulani muhimu kinaadimika katika utu wako. Ukijisikia kushukuru lakini ukashindwa kuonyesha, express shukrani, ni kama kutayarisha zawadi ukaifunga vizuri lakini usiitoe, iko tu hapo. Jioni hii mmejaa hapa mliokuja na moyo wa shukrani. Bwana asifiwe. Jioni hii hamjisikii tu kushukuru, lakini mtaitoa zawadi. Tawaeleza kidogo. Nilipenda hili ambalo alilisema Eckhart. Akasema, ikiwa ombi pekee utakalolitamka maisha yako yote, maisha yako yote ni asante, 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 inatosha. Inatosha kabisa. JF Kennedy, Rais huyu mpenzi wa Marekani ya Kaskazini ambaye maisha yake yalichukuliwa alipokuwa mchanga bado, asema maneno haya na nukuu: tunapoonyesha shukrani zetu, kamwe tusisahau kuwa shukrani iliyo kuu kabisa si kutamka maneno, la hasha, bali ni kuishi kulingana na hayo maneno tunayoyatamka. Kamwe tusisahau kuwa shukrani kuu ya dhati si kutamka maneno, bali ni kuishi kulingana na hayo maneno. Wapendwa, nawakaribisha tumshukuru Bwana, tumwabudu Bwana. Na ninaomba ili tuingie huko, nawaomba tuimbe wimbo Tumaini na kuomba tusaidie, na tumwabudu huyo mfalme. Na naomba tunapoimba huu, jiandae kwa ibada inayofuata. Tutaimba fungu la kwanza na la pili, nitasoma fungu la tatu, tutaimba fungu la nne. Naomba tusimame tuimbe kwa tafakari.
Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume, ni ngao, ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa mahali pake, hata utimize majira yake.
Kwa ulinzi wako kwetu Bwana twakushukuru. Umwema sana. Sisi hupewa chakula kwa kila kiumbe. Naam, kila kitu kina mahali pake.
Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini ni wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, Mkombozi wetu, rafiki mwema.
Tukiwa tumesimama, Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele.
E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zote duniani, wala taraji ya kukaa hapana. E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, Mungu wa baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako. E Bwana, jina lako lihimidiwe milele na milele. Amina. Mnaweza kukaa. Ni Daudi aliyesema katika Zaburi 139 mstari wa 13, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Na wapendwa, aliniumba kwa namna ya ajabu. Daudi anasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Haleluya! Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Hivyo ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni na lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake kizazi hata kizazi. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Naam, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Mwanamke huyu alisemwa kuwa ni mdhambi siku moja, kwa sababu Farisayo mmoja alimwalika Yesu kuja kwa chakula, sijui kilikuwa cha mchana au cha jioni nyumbani, na Yesu akakubali. Kuna wengine wanakataa kwenda kwa Mafarisayo, wanajitenga na Mafarisayo. Sikiliza, Yesu alikwenda kula nyumbani kwa Farisayo. Aliwateta, aliwakemea, lakini aliwapenda. Na Yesu alipoketi mezani kula, hawakufahamu kumbe mwanamke huyu mdhambi aliazimia kumtafuta Yesu. Akasikia amekwenda nyumbani kwa Farisayo kwa chakula. Mama huyu bila kualikwa akajialika kwa Farisayo. Akaenda, kisa hakielezi vizuri. Unaingiaje mahali hukualikwa? Unapokuwa na lililo moyoni mwako linalokuuma, aibu huondoka, ujasiri huingia, ikiwa kuna dhati. Nisikilize, ikiwa kuna dhati, unapojitathmini mwenyewe ukagundua ya kwamba hivi sivyo, hivi sivyo, Na ukamtafuta mganga na ukagundua ya kwamba mganga halisi wa hiki changu safari hii ni Yesu peke yake. Ikiwa kweli umegundua na ukakiri kile ulicho ya kwamba sicho, hakuna cha kukuzuia. Usiruhusu hata Farisayo akuzuie. Usiruhusu aibu ikuzuie. Usingoje mwaliko kwa Yesu, nenda. Akaingia alivyoingia. Usalama wake ulikuwa ni huu. Alisimama pembeni kwa Yesu. Alichagua mahali kimkakati. Ukienda kwa Yesu usisimame simame ovyo. Na pale kwa Yesu nani amguse? Na alijua Yesu hatamtupa. Mdhambi alionyesha imani kubwa sana, kali mno. Unajua, wakati wengine tunawaangalia watu kwa sura, na kwa sura yao tukawatathmini kiroho. Wakati mwingine tukawaangalia watu kwa sababu ya mwenendo wanavyofahamika katika jumuiya, na kwa sababu hatuoni ndani ya mioyo yao tukawahukumu. Ndio maana Mungu akakanya, msihukumu, si kazi yenu. Sisi tunaona mdhambi. Yesu alimwona mama mwenye imani kali. Ilikuwa kali kiasi hiki, aliposimama pale pembeni karibu na miguu ya Yesu, alizidiwa, akalia, akatiririka machozi yaliyoshuka kama matone yanayotoka kwenye tap ya maji, bomba la maji. Akalia. Nikawa natafakari, huyu mama analia nini? Na nadhani kisa kinanieleza ni mdhambi aliyelemewa na dhambi, ana mzigo, hakuona mahali kwingine popote pa kuutoa, kwa sababu wengine wote walisonga kidole, mdhambi, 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 mdhambi. Akaona mlango mmoja uliofunguka katika maisha yake, Yesu Kristo. Akasema, kwa Yesu nakwenda. Akalia. Lakini kwenye kilio hicho alionyesha pia mapenzi yake aliyonayo kwa huyu Yesu, ya kwamba wengine wote wamenikataa, lakini wewe nimesimama pembeni mwako na wala hunifukuzi. Akalia, akalia. Wengine wangenipiga mateke, wengine wangenitukana, wengine wangeniuliza, wewe unakujaje kwa Yesu Kristo, lakini wewe umenitulia. Akalia, akalia. Machozi yaliyochanganyika huzuni na furaha ya kupokelewa. Akalia, machozi yakadondoka miguuni kwa Yesu. Akafanya tendo, sijui kama akina mama linawezekana leo. Akachukua nywele zake ambalo ndio utukufu wa mwanamke, akapangusa miguu ya Yesu. Alikuwa amenunua manukato mazito, hakupangusa tu, akapaka manukato. Yesu, nakupenda. Umemfanyia nini Yesu? Yesu, nakupenda. Mwanamke huyu mdhambi ni kama anasema, nimetoa vyote kwa ajili yako na kushukuru.
Asante Yesu. Kabla hajatendewa lolote, kuna mahali nilikwenda, nafikiri ni chuo chetu kikuu Baraton. Nimekwenda kufanya kazi fulani. Kabla hata sijafanya kazi, nikapewa zawadi nzito nzuri. Nikasema, mnajuaje kwamba kazi nitakayoifanya nitaifaulisha, ili mnipe zawadi hata kabla ya? Mwanamke huyu alionyesha imani yake, asijali ya kwamba Yesu atafanya nini. Imani yake ilidiriki. Imani iliyo ya kweli haina masharti. La hasha. Humwamini bila masharti. Na ndicho mwanamke huyu alichokifanya jioni ile ya leo. Na kwa yale aliyoyafanya usiku ule kama usiku huu wa leo, yule Farisayo aliyemwalika Yesu Kristo kwa chakula cha jioni ili aonyeshe na yeye ni mwema, yumo miongoni mwa watakatifu wanaostahili kumkaribisha Yesu nyumbani. Maandiko yanasema akasema moyoni mwake, huyu Yesu si nabii huyu. Angalikuwa nabii angegundua huyu mwanamke ni mdhambi, asingeketi eti anafutwa miguu na nywele na kupakwa mafuta, asinge. Asijue ya kwamba Yesu ni Emmanuel, Mungu katikati yetu. Wazacho moyoni mwako yeye hukisoma kama karatasi na kurasa zilizo wazi. Usimfiche Yesu wako. Huwezi kumficha wako. Fungua moyo wako wazi kwake. Jiweke wazi tu, asome kilichoko moyoni mwako. Yeye hata kusonda vidole mdhambi, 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 atatafuta tiba ya tatizo lako. Ndiye Yesu huyo tunayemwabudu, ndiye tunayemfuata. Ikiwa alitoa maisha yake kwa ajili yako, ataanzia wapi kukusonda vidole? Ikiwa atakusonda vidole, basi kifo cha msalabani yalikuwa ni maonyesho na maonyesho tupu. Yesu si mwanasiasa kufanya maonyesho. Alifanya upendo wa dhati uliokuwa hauna masharti. Kabla hamjanichagua na aliwachagua, kabla hamjanipenda na aliwapenda, na nikafa kwa ajili yako. Upendo. Yesu akamgeukia Simoni ili amjibu Farisayo. Akamwambia Simoni, kulikuwa na bwana mmoja tajiri, akakopwa na wawili. Mmoja akamkopa 500, mwingine akamkopa 50. Lakini wakashindwa kulipa, na matokeo yake tajiri akaamua, nimewasamehe. Yesu akamuuliza Simoni, kwa hawa wawili ni nani aliyesamehewa zaidi? Simoni akajibu sahihi, yule aliyekuwa na daiwa vingi ndiye alisamehewa zaidi kuliko aliyekuwa anadaiwa vichache. Yesu akamwambia, umejibu vyema. Kwa muktasari, nisiende mbali na hiki kisa. Yesu akamgeukia yule mwanamke akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Umekuja mbele za Bwana kwa shukrani jioni hii ya leo. John F. Kennedy anasema, shukrani si maneno tu, ni zaidi ya maneno, na mimi nakubaliana naye. Umekujaje kushukuru jioni hii ya leo? Kwa sababu ni kweli kabisa, Mungu amekuwa mwema kwangu, kwetu, kuliko kiasi. Mimi ninajifahamu. Mungu angefanya kweli yote, sistahili kuwa hapa. Nakiri mbele zenu, sistahili kuwa hapa. Lakini rehema zake amenisogeza. Nimesimama ukingoni mwa mwaka 19, eti ni mimi ninaliona dirisha la mwaka 2020. Bwana asifiwe. Lakini nimekujaje? Nawaomba usiku huu wa leo, ikiwa mtanikubalia, njoo kama yule mwanamke, kwa sababu kwa yule mwanamke napata fundisho hili. Kumbe ukija kwa Yesu ukamshukuru, ukajitoa kwake kikamilifu bila kuzuia chochote. Nafikiri neno la Kiswahili ni hili, ukajimwaga, ukajimimina kwake. Kumbe ukifanya hayo, matokeo yake ni msamaha wa dhambi. Naomba Bwana atawanye msamaha wa dhambi katika maisha yako. Wewe unafahamu ulivyotembea na Mungu wako katika mwaka huu. Ikiwa kuna mizigo uliyoibeba, ni wakati wa kuitua sasa. Usiingie na mizigo yako ambayo inakulemea katika mwaka wa 2020. Ikiwa unahitaji ujasiri kama wa mwanamke ule, gonga kwa Yesu, ingia kwake, simama pembeni mwake kwa ujasiri wa imani ambayo amepandikiza katika maisha yako. Usiruhusu chochote kikakuzuia. Saa hii si saa ya kawaida. Ingekuwa kawaida, ungekuwa na wengine kule nje mkishereheka kufungua mwaka. Ninyi hamkuchagua kuwa kule kushereheka kufungua mwaka. Mmechagua kwa hiari yenu kuja mbele za Bwana. Jimimine, jimwage, kwa sababu mnafahamu hili kwa Yesu, hutaanguka chini. Ningewaonyesha picha, atakutwaa kwenye viganja vyake na utasikia akisema, dhambi zako zimesamehewa. Furaha yako ya mwaka 2020, nikwambie, ni pale unapoingia katika mwaka unajisikia mwepesi kwa sababu mambo yako na Mungu wako umeyaweka sawa. Nadhiri na dhamira yako, samahani, dhamira yako haikushitaki. Utajiona mwaka 20 ukiingia na wewe ni mwepesi, una amani moyoni mwako, una furaha ambayo hujui inatoka wapi, lakini ni kwa sababu Bwana amekutamkia dhambi zako zimesamehewa. Wapendwa, Bwana hahitaji manukato yako. Bwana hahitaji hata fedha tulizozitoa za shukrani jioni hii. Anachokitaka Bwana kutoka kwangu ni moyo wangu. Nimpe Yesu moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nimpe Yesu moyo wangu aliyenifia. Yesu moyo wangu.
Yoshua alipokuwa karibu kuondoka, kwa sababu ameongoza watu wa Mungu baada ya Musa, lakini akawaona wanavyotanga-tanga katika njia mbili, aliwaachia usia wa mwisho, akasema hivi: chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama Mungu ndiye Mungu, mtumikieni Mungu. Kama miungu mingine ndiyo Mungu. Jioni hii mmeimba nimpe Yesu moyo wangu. Nikakumbuka Yoshua. Watu wakajibu tutamtumikia Mungu. Yoshua akasema hamwezi kumtumikia Mungu. Na mimi jioni hii nasema si jambo rahisi kutoa moyo wako kwa mwingine. Tafakari, unampa nini hasa Yesu jioni hii? Maneno, pesa, nyimbo, sala, au unampa zawadi ya mwaka mpya Mungu wako moyo wako? Inamisha nyuso. Tumia muda wako binafsi katika siri yako, mwambie Yesu moyoni mwako unampa nini. E Yesu, huenda humu kwenye kutano hili na wenzetu wanaotufuatia kwenye mitandao, kuna machozi yanayodondoka kwenye miguu yako kwa uzito wa hayo yaliyo katika mioyo yetu. Naomba uyapokee. Naomba utusikie. Unisikie ninapolia, uje mkombozi, moyo wangu kutazamia, uje mkombozi. Nimepotea mbali na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukulie sasa kwako, uje mkombozi. Sina pahali pa kupumzika, uje mkombozi.
Tanga peke yangu, unichukulie sasa kwako, uje mkombozi. Nimechoka njia ni ndefu, uje mkombozi. Macho yako kuona nataka, uje mkombozi. Nimechoka niwe na kwangu, nimetanga peke yangu. Unichukulie sasa kwako, uje mkombozi.
Bwana na isikie sala yako na dua yako. Bwana na akunyoshee kiganja chake, akuguse na mguso wake ukuhuishe. Bwana na tusamehe dhambi zetu na yote tuliyomkosa kwa mwaka wa 19. Na sasa atupokee kama alivyompokea yule mama mdhambi. Kwa jina lake Yesu Kristo twaomba, amen. Kupata fursa ya kuingia mwaka mpya nalo pia si dogo, kwa sababu unafahamu vizuri tu ya kwamba maisha yangu haya hayanunuliwi dukani. Uhai nilio nao ni zawadi, zawadi kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Nimekuwa nikitafuta na kuomba Mungu anifanyie miujiza katika maisha yangu. Nikasahau ya kwamba hakuna muujiza mkubwa kuliko muujiza wa uhai. Na Bwana amenitendea kwa mara nyingine tena, ni hai mwishoni mwa mwaka 19, na huenda kwa neema ya Bwana masaa machache yajayo nitaweka mguu wangu katika mwaka wa 20. Ni furaha iliyoje! Ikiwa una furaha, simama uimbe pamoja nami. Njoo tena tumaini, kale kawimbo ketu, ninaye rafiki naye alinipenda mbele. Yeye ndiye ameniwezesha kufika mwisho wa mwaka huu na ninachungulia mwaka unaokuja. Tafakari ikiwa huyu Yesu kweli unampenda. Quartet, kama mnaweza kuja, njoni tusaidiane. Shika microphone hapa ili tumwimbie huyu Yesu ambaye alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Ule wimbo namba ngapi? Ni 40 na kitu nadhani. 49. Mwimbie Yesu, tusiimbiane wenyewe. Mwimbie Yesu kutoka moyoni mwako.
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele.
Anasema katika kitabu cha Wafilipi, anasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Ninakaza mwendo, nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Tukitazama 2019 bado hatujashika lile ambalo Kristo ametuwekea, lakini tukaze mwendo. Martin Luther akasema, kama huwezi kupaa kimbia, na kama huwezi kukimbia tembea, na kama huwezi kutembea tambaa. Na katika kila unalofanya na katika kila kitu hakikisha unasonga mbele. 2020 iwe mwaka wa kusonga mbele pamoja na Bwana. Tafuta mtu mshike mkono tunapoomba. Baba wa mbinguni, peke yetu hatuwezi. Peke yetu tutaanguka. Peke yetu tutaumia. Peke yetu tutashindwa. Na mara nyingi tumeshindwa kwa sababu tumekuwa peke yetu. Bwana, 2020 tutembee nawe. Ukitushika mkono kwa nguvu tutasafiri. Tutaujitwika msalaba hata mji wa Sayuni. 2020 itoshe kutembea nawe. Jioni ya leo tumesimama katika kanisa la Magomeni na wengine wakitufuatilia kwa mitandao mbalimbali na kwa televisheni yetu. Hatuna jema tulilofanya. Jioni ya leo tumekuwa kama yule mwanamke nyumbani mwa Simoni. Tulichokuja kusema Yesu ni kusema asante. Bwana, kwa umoja wetu si kama tunajidai, bali tuna moyo wa shukurani. Tumefanya yaliyo mabaya na Yesu umetusamehe. Umetuchukulia mizigo yetu. Tunasimama katika mwaka mpya tukiwa wepesi, tukiwa Bwana tumesamehewa, tumekombolewa na Yesu, na sasa tunafurahi kwa bei ya mauti yako. Wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Yesu, tunakusihi mwaka huu tunaanza na wewe. Mungu kwanza katika mambo yote. Yesu, onekana katika biashara zetu. Hata kama zilikuwa mbaya kiasi gani, ziwekee uhai. Onekana kwenye familia zetu. Onekana kwa watoto wetu. Bwana, mwaka huu kwa wale mabinti na wale vijana ambao wanatamani kufunga ndoa, huu uwe mwaka wa kufungiwa ndoa yako. Bwana, kwa wale ambao hawana kazi, uwe mwaka wa kazi. Bwana, kwa namna ya pekee, kwa maombi haya hatuisahau nchi yetu ya Tanzania. Mama Tanzania tunamuweka mikononi mwako. Bwana, unapobariki ulimwengu usitusahau Tanzania. Tunamwombea na rais wetu Mheshimiwa Magufuli. Umempa dhamana miongoni mwa Watanzania zaidi ya 52 milioni. Umempa dhamana ya kutuongoza. Bwana, tunamuweka katika mikono yako. Mjalie afya njema, mjalie hekima, wanaomsaidia wajalie uaminifu. Bwana, katika uongozi wake nchi hii ipate kusonga mbele. Tunaliombea kanisa lako ulimwenguni. Baraka na amani ziandamane na kanisa lako.
Utulivu na amani vikatamalaki, na kazi ya injili inapokwisha utukaribishe nyumbani. Umetuletea kiongozi wetu Mchungaji Mbwana, mchungaji mnyenyekevu, kiongozi aliyejitoa kwa kazi yako. Katika mapumziko ya mwisho wa mwaka hakuona vema kukaa na familia yake, akaona vema kujumuika na watakatifu wako hapa Magomeni. Mbariki mtumishi huyu, mtumie mahali pengine kwa viwango vikubwa zaidi. Kwa hekima yake anaposhauriana na kiongozi wa kanisa ulimwenguni, pamoja na kusimamia kazi yako ulimwenguni mote, Bwana, hekima yako isiwapungukie. Ukiwabariki na kwa maelekezo yako utakayowapatia, kazi ya Mungu isonge mbele, na inapokwisha wao pamoja na familia zao wawe sehemu ya watakaookolewa. Yesu, tubariki. Maombi ya kimya kimya yanayoombwa yakasikike, magonjwa yakapone katika jina la Yesu, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Sasa natumika chini, kisha juu milele.
Asante, tukae. Ikiwa utanivumilia kidogo tunamaliza. Naomba Bwana akutangazie mwaka wa 2020 kuwa mwaka wa amani. Amani kwako binafsi, kati yako na wewe mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine kuna magomvi mengi yanaendelea ndani yetu. Bwana na akutangazie mwaka wa amani. Naomba Bwana akutangazie mwaka wa amani kati yako na mke wako, mke wako na mme wako. Bwana akutangazie mwaka wa imani kati yenu wazazi na watoto wenu. Bwana akutangazie mwaka wa amani makazini mwenu na kati yenu na majirani zenu. Bwana na atangaze mwaka wa amani makanisani. Na Bwana awajalie baraka zote stahili katika mwaka wa 20. Naomba tupokee baraka kutoka kwa Bwana. Lakini kabla hatujafanya hivyo, nitaomba tutakaposimama mgeukie mwenzako, mweleze tu jambo moja kubwa unalolitafuta kutoka kwa Bwana kwa mwaka 20. Uwe na ujasiri, usiogope. Kubwa moja moja. Na muulize mwenzako ikiwa anaweza kubeba mzigo huo katika maombi. Mchukuliane mizigo, Paulo anasema, na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo. Mtakapokuwa mnamaliza, nitaanzisha wimbo tena, kisha mtaruhusu tupokee baraka za pamoja, ndipo tufunge mkutano wetu wa jioni ya leo. Tusimame na mgeukie mwenzako.
Sasa mara jitahidi, shindano ni lake Bwana, zawadi ni taji, sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiyo aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda ushindini wako.
Hebu pokea haya sasa kutoka kwa Mungu wako. Mungu wako asema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Bwana anasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukumzuilia mwanao, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana akujibu siku ya dhiki yako. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Bwana azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Huyu Bwana akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, ila atakaye kubariki na abarikiwe. Bwana na awe nguzo ya maisha yako, mwegemee kila saa, mtafute kila mahali.
Atakushika mkono, usijipokonye mikononi mwako, kwa sababu mikononi mwake usalama siku zote zote za maisha yako. E Mungu uliyeturehemu, E Mungu ambaye hukujizuia kumimina baraka zako kwetu, E Mungu, kweli lihimidiwe jina lako takatifu. Sisi tuliopata nafasi kuwa ndani ya nyua za kanisa lako, kwa hiari hii tulikusanyika. E Yesu, ichukue hii hiari kama imani ya kwamba hatuna Mungu mwingine. Inawezekana tulishindwa tu hapa na pale, lakini hatuna Mungu mwingine. Wewe ndiye Mungu na ubakie Mungu pekee katika mwaka wa 2020. Ukatawale katika mioyo yetu, ukatujaze na Roho wako Mtakatifu, ukaupatie uwezo si wa kimwili tu, lakini hata uwezo wa kiroho wa kuishi kwa nguvu ambazo shetani atakimbia maishani mwetu, na ya kwamba tutatawala pamoja nawe. Na ikiwa shetani atatokea kona zozote, ninaamini utasimama na kumkemea. Na ikiwa hata yupo katika maisha ya mtu fulani jioni hii ya leo akitaka kumiliki, naomba kwa mamlaka yako ukamfukuzie shetani mbali, ukamweka mtu wako huru, ili abakie akikutegemea na akijua ya kwamba katika maisha yake Mungu anatawala. Yupo mwingine hapa na mwiba mchungu wa maisha ameubeba, na japokuwa amepita katika hospitali mbali mbali, amelia, waganga wametamka hatuwezi tena, wewe hushindwi. Na hivyo naomba, kama ni kwa kupaka matope, kama ni kwa kunena, kwa sababu una njia maelfu, tenda jioni hii ya leo, mwaka uanze tena kwa mengine yatakayofanya shuhuda zetu zijae. Mungu anatawala, Mungu anatamalaki. Yuko mwingine hapa anatafuta mwenzi wa maisha, amehangaika huku na kule, na wakati mwingine hata amepata lakini wakaponyoka. Ninajua umemwandalia, sasa muonyeshe ili naye apate kicheko, afurahi ya kwamba Bwana ametoa. Hata hivyo wewe ni Jehova Jireh. Kuna mwingine anahangaika kwa sababu alipoteza kazi, watoto hawana karo. Mwingine anahangaika hana mkate wa kuweka mezani. Ili mradi ni shida na dhiki za dunia hii, kama yule mwanamke alivyoona mlango mmoja, nasi jioni hii tunaona mlango mmoja, na kwako tunakimbilia. Kama ulivyompokea yule mkoma, tupokee. Na sasa asante kwa baraka ulizowashukishia watu wako. Mimi siwezi kuzitamka, wewe zigandamize katika mioyo yao, na utakao wabariki wapatie unyenyekevu wa kutambua wewe ndiye, ili tukushukuru na kukushukuru na kukushukuru kuliko tunavyolalamika. Yesu himidiwe, na asante kutushukia. Asante kwa kuwa kati yetu. Tutaukabili mwaka wa 20 kwa ujasiri wa mbingu, tukijua ya kwamba tunapotoka kwenye uwepo wako hatuwezi kutoka kwenye uwepo wako. Wewe utaendelea kuwa pamoja nasi. Na sasa agiza malaika zako walinde miguu yetu isijikwae, watulinde katika makazi yetu na hata katika vituo vyetu vya kazi. Tunapotembea katika magari, na waingie kwenye magari pamoja nasi, na mahali tutakaposikia kuogopa, ikibidi tuonyeshe ya kwamba wapo. Jina lako tunalitukuza. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru
Wengine usinipite.
Bwana awe pamoja nawe na kukubariki. Bwana na akuangazie nuru ya uso wake, si leo tu, kesho na hata milele. Bwana akuinue na akufanye kuwa kielelezo cha miujiza yake. Yeye Bwana akutangulie na kwa uaminifu ukatembee katika nyayo zake. Yeye Bwana na akutendee kuliko ulivyofikiria, kwa sababu alisema atajaza na kugharikisha. E Bwana, tunakushukuru, tunakusifu na tutakuabudu milele na milele kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.